Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua paka za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisikia na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala mashariti. Tuepuke sana mihemuko kwa ndugu zangu. Ngoja nikuulize swali moja. Kwa nini ufe maskini? Yaani hebu jiulize swali mwenyewe, kwa nini ufe maskini? Wakati njia zipo za wewe kufika kwenye mafanikio. Njia zipo za wewe kufika kwenye mafanikio. Tatizo ni njia ambazo unapita ndo sio. Tatizo si kwamba hakuna njia, wewe ndo unapita njia sio. Ndugu yangu, usife maskini. Ukifa ni akili zako mwenyewe. Ukifa ni upumbavu wako mwenyewe. Kukosea sio kosa, kukosea ni kujifunza. Kama ulikopita ulikosea, umejifunza. Sasa pita njia sahihi, inshallah unapata mafanikio bila shida kabisa. Kwa ndagu, chuma ulete, viumbe, pete, vyote hivi vinatoa, isipokuwa elimu ndo watu hawana. Yaani elimu ndo shida. Inshallah Sheikh Igwe nakupa vitu hivyo kwa elimu kabisa tu. Poke sana mihemeko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Ukitaka kumwelimisha mme wako, mke wako, bosi wako na kadhalika. Wapo wanawake ambao ni hatari sana, hawatulii. Wanaume ambao ni hatari sana, hawatulii. Wanaume ambao hawatulii mwanamke mmoja, hawatulii na wapenzi wao, vurugu, tafashi tafashi. Sasa ili muinamishe, pima kwanza kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Ukishapima, chukua dawa inaitwa mwinamo. Hii dawa ni hatari sana, ila usinunue dawa za madukani. Hatari inakuja, unapenda sana kununua dawa wakati tiba usinunue. Andaa dawa kitaalamu. Mimi naagiza dawa ambazo nimeziandaa kitaalamu. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu, dawa zote mimi ninazofundisha zote nimeshaziandaa, zipo kitaalamu, nimeziandaa mwenyewe kwa taratibu zote na masharti yote na makusudio yote ambayo yanatakiwa. Kishapata huyu mwinamo, naenda kwenye shamba la mpunga. Ukienda kwenye shamba la mpunga utakuta kuna mpunga umeinama. Ule mpunga ambao unakaribia kukomaa umeinama, ule uko shambani. Kata ule mpunga, yani kata vile vipunje vya mpunga kwa manuizi, vikiwa 7, vikiwa 14. Sawa, lakini wakati unachuma unasema wewe mpunga umeinama, nataka ami fulani bin fulani akainame hivi. Hauinukaji wewe baada. Do, hatari sana hii. Baada ya hapo chukua kiazi cha mlangamia na yenyewe utavisaga vitu vyote hivi kwa pamoja. Mwinamo, ule mpunga na kiazi cha mlangamia. Baada ya hapo asubuhi wakati umeamka, hujanawa, hujafanya chochote, nawa yale maji ya kwanza, nawia kwenye chombo. Ukisha nawa yale maji utayachanganya na asali kidogo, halafu unachoweka ile dawa yako yote humo. Baada ya hapo unakwenda kuzika njia panda siku moja. Ya pili unakwenda kutoa dawa yako ipo tayari. Matumizi yake utakuwa unamwekea kwenye chakula mpenzi wako, na nyingine utakuwa unapaka kwa babu, nyingine utamwekea kwenye maji ya kuoga kwa manuizi ya kuinamia wewe. Ndugu yangu, ndugu yangu, kwa nini unakosa vitu vitamu kama hivi? Hii dawa hata mwenyewe tu ukiiona ni kiboko sana hii dawa. Inshallah nakuagizia hii dawa popote ulipo, hii maandaa hivyo, mpenzi wako atatulia. Na ni siku moja tu utaleta majibu. Utaleta majibu hapa. Wengi sana nimeshawatumia wanatumia hizo. Inshallah. Sheikh Igwe inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Acha uoga, uoga wako ndio umaskini wako.